Habari mtu wangu wa nguvu, karibu katika channel yetu hii pendwa na janja ya KM Sport. Kama na mara kwanza tembelea channel hii hapa, ikombe hapo chini ya hiyo video yako kuna haya maandishi yanaandikwa neno subscribe, tafadhali na kwamba maandishi hapo click mara moja, kisha washe kengele inatokea hapo pembeni. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Habari mtu wangu nguvu, karibu katika channel yetu hii pendwa na janja ya KM Sport. Kama na mara yako kwanza unatembelea channel hii hapa, ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna hayo maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali na kama maandishi hapo click mara moja, kisha washe kengele inatokea hapo pembeni ili mtu wa kwanza kupata taarifa zote mpya pindi zitakapokuwa zinawekwa katika channel yako hii pendwa ya janja ya KM Sport, au sio? Ya sasa hivi tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Nikisema dirisha kubwa la usajili, ni zamu ya vilabu sasa kuonesha jeuri ya pesa, kuonesha jeuri ya kutafuta wachezaji wakubwa wakubwa, au sio? Safari hii hapo naomba klabu ya Yanga imeamua kufanya kweli. Ya Yanga safari hii wameamua kuwekeza katika wachezaji wa kimataifa. Nikisema wachezaji wa kimataifa, yani ni next level. Moja kwa moja inayosemekanika kuwa klabu ya Yanga inataka wachezaji wawili wanaokipiga katika klabu ya Amazulu ya pale nchini South Africa. Kabla hatujaendelea na video hii hapa, nikukumbushe tena hapo chini ya hiyo video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kwamba maandishi hapo click mara moja kisha washe hiyo kengele. Ngoja kidogo, tunaendelea. Basi moja kwa moja inavyosemekanika kuwa Yanga inataka wachezaji wawili wanaokipiga katika klabu ya Amazulu ya pale nchini South Africa, na mpaka sasa hivi tunavyokuambia hizi tetesi zitakuwa zimezagaa kila kona, na Yanga walichokifanya hawajaweka majina ya wachezaji hao official kuwa ni nani na nani wanahitajika. Na wachezaji wengine ni mchezaji mmoja ambaye anakipiga katika klabu ya pale nchini Malawi, Nyasa Big Bullet. Mchezaji huyu hapa ambaye anakipiga katika klabu ya Nyasa Big Bullet ya pale nchini Malawi, na yeye bado jina lake halijawekwa official kuwa ni nani, lakini kwa tetesi ambazo tumezipata sasa hivi hapa ni wachezaji hawa unaoona katika screen yako hapa wanahitajika na klabu ya Da Young Africa, miamba hawa hapa wa ligi kuu NBC Premier League, au sio? Na Yanga inasemekana kuwa hawajaweka majina yao official kwa sababu ya kulinda mambo yao, kwa sababu wanaogopa kuweka official mchezaji huyu hapo anaweza akachukuliwa na klabu yote ile wakaonesha jeuri ya pesa. Na kwamba tu subscribe katika channel hii hapa, ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.